Katika ujumbe wake maalum katika maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani.
Baada ya ndoto ya waasisi watano kutimia, miaka 7 baadaye, Kiswahili kilitumika kujenga taifa lenye umoja, uhuru na amani vilivyodumu hadi leo. Kiswahili kilitumika pia katika harakati za ukombozi wa Zanzibar, Kenya na nchi nyingine Afrika. Nitakuwa sahihi nikisema Kiswahili ni lugha ya ukombozi, ni lugha ya umoja, ni lugha ya amani na ni lugha ya biashara. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kote ulimwenguni kukitumia Kiswahili katika kukuza mtangamano, kujenga na kulinda amani na mshikamano, kufundisha watoto na vijana wetu elimu na maadili mema na kukuza biashara miongoni mwa nchi zetu. Kiswahili ni fursa ya kufanikisha malengo ya maendeleo ya nchi zetu, bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla.
Kauli mbiu ya siku